Mimi hata ukifuatilia interview zangu nilikuwa nazungumza kwamba Nay wa Mitego alikuwa anataka kunishirikisha kwenye ile ngoma ya salamu zao. Kwa hiyo akanifanya mimi nikaandika lyrics, umenielewa? Kwa sababu mimi nishafanya naye ngoma zaidi ya tatu. Nishafanya naye Itafahamika tu remix, nishafanya naye Nasema Nao remix, umenielewa? Kwa hiyo salamu zao pia alikuwa anataka tufanye kama official sasa song. Mimi nikaandika mistari fresh, lakini end of the time mimi nikaisikia ile ngoma iko hewani. Tayari mimi nilikuwa niko na mdundo ule alinipa kwa ajili ya kuandikia version. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona sasa hii mistari mimi napeleka wapi? Wakati nishaandika na jamaa akatoa. Kwa hiyo nikaiongezea tena ikawa na verse mbili. Kwa hiyo nikajaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto pia. Na ndio maana nikafanya Natuma Salamu kwamba ni muendelezo wa salamu. Sasa hii ni salamu baada ya salamu. Basi sasa yeye baadaye akawa sasa na haha, unajua, kutokana kwamba hakutegemea kwamba ile ngoma ingeweza kupata changamoto kubwa, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilimshangaza yeye. Kwa hiyo nahisi ni changamoto yani kwenye game. Na sasa yeye nafikiri ni disrespect aliyokuwa amenifanyia. Kwa hiyo ni haki yake pia. Unajua sisi sasa hivi huwa tunafanya vitu vya msingi, watu hawasikilizi nini, havipewi support. Sasa hivi sasa tunafanya drama sasa, drama hip hop. Yani sasa hivi ni tunachanana tu, yani ni mwendo wa kuchanana. Ngoma zote zinazokuja sasa hivi za kimbunga ni michano baada ya michano, yani inabidi uwe una take care. Yani ukipita tu hivi kidogo mimi nakuchana.